Baba, kwa kazi yangu.
Naam, mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu tena katika kipindi kinzicho cha Injili ni Moto. Letwa naye Apostle Javan Mwazera, nami naitwa Pastor Leonard Mwaita. Karibu.
Naam, popote ulipo, ninajua kwamba ni matumaini yangu ya kwamba Mungu amekulinda, Mungu amekuhifadhi mpendwa wa Bwana. Nataka niseme ya kwamba hichi kipindi si kipindi ambacho ni cha kawaida, ambacho kinakujia kipindi na masaa haya, kipindi Injili ni Moto, ukiletwa nami Blsd Apostle Javan Mwazera wa kanisa la Elishadai Fire Gospel Ministry. Tunapatikana pale Junda Ng'ombeni, Mshomoroni ya Mombasa. Basi moja kwa moja ningependa tuombe kisha nilete ujumbe.
Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba kwa minajili ya mtazamaji wangu popote pale alipo, namkabidhi tena mikononi mwako.
Oh yes Lord. Ndio Bwana.
Tazama nasi kama watumishi wako uliotutumia. Leo hii tunakuja kwa minajili ya mtazamaji yule anayetutazama popote pale alipo, maana nafahamu fika ya kwamba chochote kile ambacho anapitia wakati huu, Bwana utaenda kumuinua, utaenda kumtakasa, utaenda kumponya, utaenda kumtibu, utaenda kumuongoza, utaenda kumuinua.
Yes. Oh yes. Oh my God. Oh my Lord. Oh my Lord.
Ni katika jina la Yesu Kristo. Kupitia ujumbe huu siku ya leo, naamini ya kwamba mtazamaji wangu popote pale alipo, utaenda kuinua, utaenda kutakasa, utaenda kuponya.
Yes. Yes. Kasa.
Ni katika jina la Yesu Kristo.
Ponya.
Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, naomba sasa na hata kuamini.
Amen. Basi mpenda mtazamaji wangu, ninashukuru sana kwa sababu ya Mungu amekuteua wewe uweze kututazama moja kwa moja kupitia runinga yako. Basi leo hii niko na ujumbe ya kwamba maono yako hayatakufa.
Kufa
Maono yako hayatakufa.
hayatakufa.
Basi kama vile hichi kipindi ninavyojua, waga napeana fursa kupeana namba yangu ya simu ili ya kwamba uweze kunitafuta kwa simu, unipigie simu au niandikie ujumbe. Unatoka wapi, unaitwa nani na mahitaji yako ni gani? Baada nikiwa ninaendelea kumaliza kuhubiri, nitasoma mahitaji yako, nitapokea simu yako kama vile Mungu atavyokushuhudia ama yale mahitaji unapitia. Basi anza kumakinika ili kwamba tutembee pamoja wewe katika ulimwengu wa kiroho, na naamini ya kwamba maisha yako hayatakuwa kawaida. Nambari ya simu ni ifuatayo: 0713 078 717 au 0706, kwa mradi 0706 566 706. Nambari zote za simu ni 0713 078 717 au 0706 566 706. Nimesema ya kwamba ujumbe wa leo ni maono yako hayatakufa katika jina la Yesu. Sijui mpendo wa Bwana umekuwa na maono aina gani? Sijui Mungu amekupa maono aina gani, lakini kuna vile ambavyo ukitaka kufanya jambo haliendi kama vile umekusudia, halifanyiki kama vile umekusudia. Yaani kuna vile mambo yamepangika, unapanga, lakini kuna vile yanaenda chini ya maji, kuna vile yanaenda ndivyo sivyo. Leo nimekuja nikwambie, Bwana ameniambia nikwambie ya kwamba maono yako hayataangamizwa. Sijui kuna watu wamekimbizana na wewe na laini za uchawi. Sijui kuna watu wamekimbizana na wewe na roho za mapepo na majini. Sijui ni nyota yako walikuchukulia. Sijui ni kivuli chako walikuchukulia. Sijui ni mambo gani ambayo umepigwa vita nayo. Inawezekana ni kwamba ni watu wamekukusanya, wamekusanyika, wakakusengenya, wakakupiga vita. Jinsi gani vile watakutoa wewe katika hiyo kampuni, watakutoa wewe katika ofisi hiyo, watakutoa wewe katika biashara hiyo. Sijui ninaongea na nani, ya kwamba Bwana amekupa maono. Maono yale ambayo amekupa si maono kama vile unavyoyaona. Inawezekana leo unatembea kwa miguu, ni sawa, ni kweli, lakini tazama maono vile Mungu ameweka. Ni wewe ambao utaonekana ndani ya gari yako, ukipeleka gari katika jina la Yesu Kristo. Mzee, maono yako yataendelea. Zile application umeandika na ukaambia utapigiwa, umengoja umengoja, muda umeenda mpaka umekata tamaa, yale maono ya kazi yatatimia. Kuna vile Mungu atafungua milango, kuna vile Mungu atafungua njia, kuna vile Mungu ataweza kujidhihirisha katika jina la Yesu Kristo. Ninaongea na wewe mwanafunzi, sijui ni chuo gani umekuwa ukisoma, kuna vile ambavyo mambo yanayoenda Shagala bagala. Nataka nikwambie ya kwamba Mungu atafungua milango juu ya maisha yako. Mungu atafungua njia katika maisha yako. Haitajalisha wamekupiga vita aina gani. Inawezekana wameenda wakachukua majini, inawezekana wameenda wakachukua chungu, wakachukua majina ya familia, wakachukua majina ya boma na wakaweka ndani ya chungu, ili ya kwamba msiendelee, ili ya kwamba umaskini wapige, ili ya kwamba magonjwa yawapige. Hautaangamia katika magonjwa. Wewe ambao katika kitanda natazama ya kwamba ninataka nikwambie kwamba maono ya kuwa katika magonjwa, maono ya kuwa katika kitanda yanaenda kufika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikubariki leo hii kwa sababu Bwana amenituma nikwambie katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba katika kitabu cha Mwanzo 39 kuanzia pale mstari, tunaenda kusoma pale kuanzia mstari wa 10, Biblia inasema hivi, inasema akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyu mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Ikawa alipoona ya kwamba amewachilia nguo yake mkononi mwake, naye amekimbia nje, akawaita watu wa nyumbani mwake akasema nao, akanena, angalieni, ametuletea mtu Mwebrania atufanyie dhihaka, ameingia kwangu ili alale nami, nikalia kwa sauti kuu. Ikawa aliposikia kuwa nimepaza sauti yangu na kulia, aliacha nguo yake kwangu, akakimbia akatoka nje. Basi akaiweka ile nguo kwake hata bwana wake aje nyumbani. Pendo wa Bwana popote ulipo, Biblia inasema ya kwamba Yusufu kabla kwenda kufanya kazi ama kuwa mjakazi ndani ya nyumba ya Potifa, Biblia inasema alikuwa na maono, na kupitia maono aliyobeba ndugu zake walighadhabika, jamaa yake ilighadhabika, wakafanya njama hata kumaliza. Biblia inasema ya kwamba wakamuuza, na alipokuwa ameuzwa katika hali ya utumwa, alienda katika nyumba ya Potifa. Biblia inasema ya kwamba huyo mke akaanza kumtamani, akaanza kumpenda Yusufu, akataka alale naye, lakini kwa sababu Yusufu alikuwa na msimamo. Hapo ndio mimi napenda wewe ambao unamtazama sasa, lazima uwe na msimamo. Lazima uwe na msimamo. Watu wengi wanakosa kufanikiwa kwa sababu hawana msimamo, hawana mtazamo. Nami nimekuja nikuambie, ukiwa na katika mtazamo, maono yako yatatimia, maono yako yatasimama katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja nikubariki siku ya leo ya kwamba wale walisema utaendelea, nimekuja nikuambie ya kwamba utaendelea kwa jina la Yesu. Hata kama walimuuza Yusufu, kumbe hivyo ndio walikuwa wanamsongeza mbele ili ya kwamba aingie katika muujiza wake. Hata kama alifanya kazi katika nyumba ya Potifa kama mtumwa, hivyo ndivyo kumbe alikuwa anasongezwa mbele katika maono. Inawezekana ni wewe unanitazama masaa haya, sijui ni maono gani Mungu aliyekuwekea, lakini watu wanapigana na wewe. Kuna vile watu wanapiga mdomo juu yako, kuna vile ndoa yako inavyopigwa midomo, kwamba mtaendelea, mahusiano yataendelea. Nimekuja nikwambie ya kwamba Mungu anaenda kukusaidia, Mungu anaenda kukushika mkono, kama vile alivyomsaidia Yusufu, hata wewe utasaidika. Maono hayatakufa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Haitajalisha ni mangapi ambayo unapitia, mpendo wa Bwana. Mwingine alikuwa kitandani katika hali ngumu ya magonjwa ambayo imekuwa akikumbana nayo. Mwingine ni ndoa imekuwa na misukosuko. Mwingine amefungua biashara, mwingine ni kazi ya mikono yake.
Oh yes.
Mwingine ameambiwa kwamba ataachishwa kazi, wakasema ya kwamba haitamaliza wakati, ya kwamba wataona kwamba utaendelea kufanya hiyo kazi.
Ndio.
Wengine wakasema kwamba haitamaliza wakati, waone kama utaingia katika, utaendelea kuendelea katika mahusiano ya ndoa. Wengine wakasema ya kwamba hautaishi, utakufa. Nimekuja kukwambia kwamba maono hayatakufa, maono hayatakufa, maono hayatakufa, maono hayatakufa, maono hayatakufa, maono yako ya magari hayatakufa, maono ya biashara hayatakufa, maono ya kazi hayatakufa.
Yes. Hayatakufa. Hayatakufa. Hayakufi. Hayakufi. Hayatakufa. Hayatakufa. Biashara. Hayakufi.
Umepanga kununua ploti, umepanga kujenga nyumba, umepanga kununua gari, umepanga kuwa na bibi, umepanga kuolewa bibi msichana popote pale unasikia, umepanga kuolewa dada yangu popote Pale unanisikia leo hii, nimekuja kukutangazia kwamba maono yako hayatakufa, maono yako hayatakufa, kama vile ya Yusufu hayakufa.
Yes. Yes, Lord. Yes. Hayatakufa. Hayatakufa.
Leo hii nakutangazia kwamba yako hayatakufa, hayatakufa kijana.
Hayatakufa. Oh my God.
Wewe ambao umekuwa katika hali ya uigizaji, wewe ambao umekuwa katika hali ya uimbaji, wewe ambao umekuwa mtumishi, maono yako hayatakufa, maono yako hayatakufa.
Oh my God. Hallelujah. Yes, Lord. Hayatakufa. Hayatakufa.
Utainuliwa, utainuliwa, utainuliwa.
Oh yes. Thank you Jesus. Nataka nikwambie ya kwamba hata kama walichukua nguo zako wakazipeleka kwa laini za waganga, hata kama walichukua kivuli chako wakapeleka kwa laini za waganga, wakachukua nyota yako. Inawezekana ulienda kwa watumishi wa Mungu wakasema nyota yako iliharibiwa. Inawezekana ulienda kwa waganga wakasema nyota yako iliharibiwa. Nimekuja kama nabii wa Bwana ya kwamba maono yako hayatakufa mpendwa. Inawezekana umetarajia mtaji ya kwamba uanze kabiashara kadogo, lakini nimekuja nikwambie ya kwamba maono uliyobebewa, Mungu aliyebeba ndani yako hayatakufa mpendwa wa Bwana. Wewe unanitazama masaa haya, maono yako leo na mzungu hayatakufa mpendwa. Maono ya kusafiri nchi ya kigeni hayatakufa mpendwa wa Bwana. Sasa nataka nikwambie ya kwamba kuna mambo yatatendeka, kuna harusi inakufuata, kuna vile utabarikiwa na watoto, kuna vile kutabarikiwa na kazi, kuna vile Mungu atakubariki na huduma. Pokea kibali katika jina la Yesu. Haitakuwa kawaida katika maisha yako, haitakuwa kawaida katika jamii yako. Wewe unanitazama masaa haya, inawezekana kuna vile tumbo lako linauma. Wewe unanitazama masaa haya, inawezekana vile ndoa yako haina uaminifu. Mzee kuna vile ameanza kutembea mipango ya kando kando. Sijui ninaongea na nani. Kuna vile mwili wako na ukienda kuoga unasikia kujikuna, kuwashwa, kana kwamba kuna vitu vinatambaa. Sijui ninaongea na nani masaa haya. Yaani kuna vile una shida ya macho, huwezi kuangalia vitu vikiwa kwa mbali. Ni mpaka uangalie uwe na miwani ama mpaka kusongelee kitu karibu. Sijui ninaongea na nani. Wakati mmoja unasikia kuumwa na kichwa au unasikia kisunzi, unakosa nguvu, unakosa amani. Wakati mmoja unakuta kama roho yako inavuta au roho inakuwa na wasiwasi. Katika jina la Yesu Kristo, usiku wa manane ukilala, kuna vile unaletewa ndoto mbaya, ndoto za manyoka, ndoto za kufukuzwa na watu. Watu wanakuja kulala na kimapenzi. Nimekuja kukemea hiyo roho, nimekuja kuyasambaratisha hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao walikuambia kwamba hutaendelea, hutafanikiwa, kama vile Yusufu alipokuwa akipitia mapito makali magumu, hatimaye maono yake yakatimia. Nami nimekuja nikwambie maono yako yatatimia. Pokea ushindi katika jina la Yesu. Pokea afya yako kwa jina la Yesu. Pokea biashara yako kwa jina la Yesu. Pokea ndoa yako kwa jina la Yesu. Nimekuja kubariki maisha yako kwamba maono hayatabadilika, maono yako hayatadidimia. Wewe ambaye unatazama sasa hivi ya kwamba kuna mambo mengi ambayo umekuwa ukipitia na kweli ni sawa, lakini nataka nikwambie, patia na muda. Maono yako hakuna vile mwanadamu anaweza kuyaondoa. Kama Yusufu, watu wake wa karibu walimpiga vita. Wewe unanitazama, inaweza kuwa watu wako wa karibu wanakupiga vita. Biblia inasema maadui ni wale wa ndani ya nyumba yako, lakini pamoja na hayo Mungu yuko pamoja na wewe. Haitakuwa kawaida na Mungu anakusaidia. Oh, thank you. Kuna mtu ambaye ameweza kutuma na ujumbe. Ubarikiwe wewe unatuma na ujumbe sasa. Ubarikiwe wewe unatuma na ujumbe sasa. Anasema hello, shalom pastor. Mimi naitwa Kadzo, natokea sehemu za Marereni Malindi. Ninaomba uniombee babangu, mguu wake unamuuma. Nimekuona na nimebarikiwa na ujumbe.
Nabii Mungu, kuna mwingine hapa Katana Karisa kutoka Kikambala. Yeye anasema kwamba anatupata loud and clear na ujumbe wa leo umemtia moyo sana.
Yes. Amina.
Karibu ndugu yangu popote pale ulipo.
Kama wewe ndio unafungulia TV yako, nambari yetu ambayo unatupata live ama unatupata sisi kwa ana kwa ana, unatuandikia ujumbe wako, unaandika, unatupigia simu, tutapokea simu, tutaomba na wewe. Baada ya kusoma ujumbe wako, kupokea simu, tutasoma na wewe, tutaomba na wewe tukiendelea kumaliza. Nambari yetu ya simu ni 0713 078 717 au 0706 566 706. Nambari zote mbili za simu ni 0713 078 717 au 0706 566 706. Yuko mmoja mahali hapa tena anasema anaitwa Philip kutoka Likoni. Pastor, naomba uniombee mke wangu alijifungua na operation, kwa hivyo ana maumivu makali sana. Naamini kwamba ukiomba Mungu atasikia mahali nilipo. Ubarikiwe sana Philip, Mungu akubariki na uendelee kutegea kipindi chetu kama vile ambavyo umepata nafasi ya kututazama. Hata kesho pia vile vile tuko hapa masaa kama haya ya.
Naam, mwingine naye pia ni Jennifer Mwangali, popote pale ulipo, unasema uko maeneo ya Voi, uko na maeneo ya Voi, unasema kwamba pastor, niko na uchumba nimekuwa nao katika kipindi cha miaka 2 sasa, lakini nilikuwa sina mwelekeo nao, lakini sasa nimesikia ujumbe wako umenitia nguvu, na mimi na kwamba pia tutaenda kuoana na ndugu huyu. Barikiwa sana Jennifer popote pale ulipo.
Jennifer, ubarikiwe, Mungu akutende mema. Tunafurahia sana maanake jumba zinazidi kumiminika sana. Tunakupenda, tunakujali sana. Mwingine wote atasoma hii. Lea anasema mchungaji, ningependa kukuona. Je, unaonekana vipi? Kabla nikujibu dadangu Lea mahali ulipo, ningesema kwamba nipatana direction ya kanisa kwamba sisi tunapatikana pale Junda Ng'ombeni, sehemu ya Kidagaya Mshomoroni. Kanisa ni Elishadai Fire Gospel Ministry. Na namba hizo ambazo umetumia kutumia ujumbe ndio hizo namba ambazo utaweza kutumia kunipigia na niweze kuongea na wewe kama vile Mungu atavyotusaidia. Na wewe ndio ambao unafungulia TV yako ama kunipata nambari hii vizuri. Nambari ni 0713 078 717 au 0706 566706. Hizo namba nakwambia ama nakuhakikishia, unapopiga simu ni mimi nitaongea na wewe. Utaponiandikia ujumbe nitazisoma ujumbe zako, na nakwambia kwamba Mungu anaenda kufanya jambo katika maisha yako, maana haitakuwa kawaida. Kama vile Mungu alimpatia Yusufu maono na maono yakatimia, hata wewe maono yako yanaenda kutimia katika jina la Yesu. Wazo
La wiki.
atazama, huyu ni zebra, hawa ni zebra wanavuka mto, na kuna vile mamba yu katika mto huo akiwa na uwinda, lakini angalia vile wanavyovuka, na Mungu akaingilia katikati ya mamba na akafunga mamba mdomo ili asidhuru yule zebra, na wakavuka salama. Hata wewe ndani ya wiki hii Mungu atakuvukisha sehemu ya maono yako, atakuvukisha mbali katika maono yako, na hakuna mabaya yataruhusiwa ya kudhuru wewe. Katika jina la Yesu, pokea kibali, pokea ushindi, pokea uzima, pokea kilichochakuliwa na shetani kaweze kurudishwa katika mikono yako.
Popote pale ulipo wewe ambaye hujaokoka, ningependa pia tuombe na wewe, na ningependa sana uombe, ufuatilie maombi haya nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, naja kwako, futa majina yangu katika kitabu cha wakosaji, andika majina yangu katika kitabu cha uzima wa milele.
Bwana Yesu, naja kwako, futa majina yangu kwenye kitabu cha wakosaji, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima milele.
Kuanzia sasa nimeamua kukufuata wewe Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia sasa nimeamua kufuata Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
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 Amen. Basi mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo, maombi ambayo umeomba nyuma yangu ni kumaanisha kwamba umekwisha kuwa kufanyika kiumbe kipya, umekwisha okoka.
Amen.
Kuanzia sasa na hata kuendelea, utatembelea mtumishi yoyote aliyekuwa karibu nao, ama popote pale ambapo kuna kanisa karibu yako, basi upate ushauri wa pastor, mtumishi wa Mungu, na ikiwezekana pia kutufikia katika namba ambazo tumekwisha kuwasiliana na wewe, unaweza tufikia na tutazidi kusimama nawe katika hali hiyo ya kiroho.
Wewe ambao una mahitaji yako kwa kitandani, kuna vile ambavyo una shida fulani na mahitaji yako mbalimbali, nataka kuweza kuomba na wewe na Mungu atakusaidia. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu wewe ni mweza wa yote. Asante kwa sababu ya mpendwa amekuwa akitutazama. Inawezekana amekuwa ni mgonjwa, inaweza kuwa kuna vile changamoto amepitia kazi au biashara, hata pengine kuna wakati mmoja amewaza vile atalipa nyumba yake. Baba yangu, nakuomba yale maono uliweka ndani yake yakaweze kusimama kama ya Yusufu. Nambariki aingiapo, nambariki atokapo Bwana. Baba, maana ulisema hata kwa mkia bali hata kwa kichwa. Siku ya leo nimetangaza maono yake hayatakufa. Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, naomba nikiamini ya kwamba umetenda. Amen.
Amen.
Mpendwa wa Mungu, nambari yangu ya simu 0713 078 717 au 0706 566 706. Niko kuoga nikisema lisilowezekana kwa mwanadamu,
Kwa Mungu linawezekana.
tunakupenda, Tunakujali, tunakuombea.
Tunakujali, tunazidi kuombea, kukuombea.
Amen.
Amen.
Shalom.
Shalom, shalom.
May God bless you.